Hii ni Daily News na mimi ni Apollo Benjamin kutoka Arusha, ambapo nakuletea taarifa kutoka mahakamani. Kesi ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai na wenzake wawili Sylvester Nyengu na Daniel Mbura inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mwandamizi Odira Amworo. Hatimaye leo mahakama hiyo imetoa uamuzi wa washtakiwa hao kukutwa na kesi na kutakiwa kujitetea. Hakimu mwandamizi huyo Odira Amworo ameeleza mahakama kuwa hiyo imetokana na ushahidi uliokuwa ukitolewa katika mahakama hiyo na kutoa namna mbili ya utetezi huo kwa washtakiwa. Namna ya kwanza ni washtakiwa kujitetea chini ya kiapo, lakini namna ya pili ni washtakiwa kujitetea bila kiapo. Na mawakili wa upande wa utetezi wote kwa ujumla wakadai kuwa wateja wao hao watajitetea chini ya kiapo. Wakili wa kwanza ambaye anamsimamia mshtakiwa namba 1 wa kesi hii Lengai Ole Sabaya, wakili Dankan Oo, yeye amesema mteja wake huyo hajui kama ana shahidi ama la mpaka mahakama itapompa nafasi ya kuzungumza na mteja wake huyo. Wakili wa pili ambaye anamsimamia mshtakiwa namba 2 Sylvester Nyengu, yeye amesema mteja wake huyo
Ana mashahidi wawili kwa maana ya shahidi mmoja na yeye mwenyewe mshtakiwa kusimama sehemu ya ushahidi wa pili, sawa na wakili wa tatu Fridolin Gomelo
ambaye anamsimamia Daniel Mbura mshtakiwa namba 3 ameieleza mahakama kuwa mteja wake huyo
yeye pia ana mashahidi wawili kwa maana ya shahidi mmoja na yeye mwenyewe
na vielelezo viwili.
Ikumbukwe tu jamhuri ndiyo iliyowashtaki washtakiwa hawa Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, ambapo wanashtakiwa na mashtaka matatu ikiwemo uwizi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia silaha na shambulizi la kumjeruhi diwani wa kata ya Sombetini. Inasadikika kuwa matukio hayo yote yamefanyika katika duka la Shahidi Store lililopo mtaa wa Bondeni katika jiji la Arusha.
Hakimu mwandamizi ambaye anasikiliza kesi hiyo Odira Amworo ameghairisha kesi hiyo mpaka kesho ili washtakiwa hao waweze kupata nafasi ya kujitetea, na muda huu wanazungumza na mawakili wao jinsi ya utetezi huo. Mimi ni Apollo Benjamin wa Daily News Digital. Asante, sikuhagi na kwambia tukutane kesho ili tuweze kupata mwendelezo wa kesi hii.